E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama mnakumbuka vizuri wadau wangu, tulikuja Kinyerezi, panaitwa Kinyerezi Vimbili. For the first time tulikuja tukaotesha hichi kijumba. Maana kabla sijaingia huku nitolee information kidogo hichi kijumba chetu, au unaweza kusema kimnara cha kuwekea tanki. Hiki mnachokiona kuanzia kwenye foundation mpaka hapa ambapo kilipofikia ni kazi ya mikono yangu. Nadhani unaweza ukaona tuliotesha kidude ambacho tulisema chini kinakuwa ni store ya kuhifadhia material, na kweli kimetustiri. Kama unavyoona tumeweza kuhifadhi material yetu, material yote tulikuwa tunahifadhi humu, lakini pia tukapata na choo cha public ambacho tulitumia aluminium chuma nyeupe, alafu tukatumia na PVC ambayo hii ni PVC sio mbao, ni PVC ambayo ina rangi ya formica. Na mlango wetu ndio huu hapa. Kwa upande huu tukapata choo, lakini juu tumepata faida ya kuweza kuhifadhi tanki. Lakini kama mnavyoona mimi sinaga kazi mbovu, niliweka urembo. Hiyo ni skirting ya urembo kama ambavyo unavyoona, ili kuleta nakshi nakshi pamoja na decoration. Kwa hiyo kesi ya huku tukawa tumeimaliza. Baada ya kuotesha hichi kidude na kupata store pamoja na choo, tukajenga apartment, tukaanza ujenzi wa apartment. Hizi ni apartment ambazo zipo hapa zina pande tatu. Yaani hizi ni nyumba tatu, lakini zote zimeungana na zimekuwa nyumba moja. Na usikatishe video katikati kwa sababu nitaingia ndani na nitakupa more information kuhusiana na mikato ya ndani pamoja na kila kitu ambacho tumefanya humu ndani. Kama nilivyoeleza kwamba ni nyumba ambazo zipo tatu kwenye compound moja na baraza ziko mbili, baraza za mbele. Tukianza na hapa, hii ni sehemu ya nyumba ya kwanza, naweza kusema ni baraza ya kwanza ya nyumba ambayo upande wake ni huu hapa. Kwa hiyo nikiwa barazani hapa kuna mlango wa kuingia sitting room. Sitting room yetu ni hii. Huu ni mlango wa kuingia sitting room, ambapo hii unaiona ni sitting room. Hii yote ni sitting room. Alafu hapa kuna kajiko hapa. Hapa kuna kajiko ambacho kajiko chetu ni hako hapo, na dirisha lake ni lile pale. Na hapa sitting room dirisha lake ni hilo hapo. Kwa hiyo hapa tuna jiko ambalo sitting room yake ni hii. Na hii ni korido. Hapa kuna korido ambayo inanipa access ya kuweza kuingia vyumbani pamoja na public toilet. Nikiingia kulia kwangu hapa kuna chumba ambacho kina madirisha mawili. Hiki chumba ni single room. Hii ni single room. Ukitizama ni single room ambayo kibiashara inatosha kabisa. Na nikitoka hapa mkono wangu wa kushoto kuna chumba ambacho chenyewe kina dirisha moja. Hii yenyewe ni master bedroom. Ni chumba kikubwa ambacho choo chake ni hiki hapa. Choo chake kinapumulia dirishani, kinapumulia barazani kwenye hii baraza ya nilipoingilia, ndio dirisha lake lilipo. Kwa hiyo choo chake ukitizama ni choo cha nafasi kabisa. Na nikitoka hapa kuna hii ni public toilet. Dirisha lake lile pale. Ni public toilet ambayo ni choo kwa ajili ya wageni na mtu atakayekuwa analala huku. Sasa nikitoka hapa moja kwa moja tena natokea sitting room, natokea kwenye hii baraza moja kwa moja natoka naenda kwenye upande wa pili. Upande wa pili wa hii nyumba ama hizi apartment kuna baraza nyingine hii hapa. Hii baraza ni tofauti na ile. Ile yenyewe inajitegemea upande mmoja. Ina mpangaji mmoja. Hii ina wanashare wapangaji wawili, yani wapangaji wa huku na mpangaji huyu hapa. Lakini kote ni the same, yani vitu vyote kuanzia vipimo, mikato na nini vyote ni the same. Sasa nikianzia kulia ni kama kawaida, nakutana na sitting room, alafu nakutana na dirisha la sitting room ambalo hata kule nako lipo. Nakutana na jiko ambalo ni hilo hapo, hata kule lipo. Nakutana na single room ambayo ni hii hapa, ambayo hata kule ipo. Nakutana na master bedroom ambayo choo chake ni hiki hapa, kinapumulia kama kawaida. Choo chake kinapumulia pale barazani na dirisha lake lile pale la dirisha la master bedroom. Lakini pia nakutana na public toilet ambayo ni hii hapa. Vote vinafanana ukubwa, mikato Design vyote vinafanana. Nikiwa kwenye baraza hii pia huku kuna naweza kusema upande mwingine ambao na wenyewe una sitting room kama kawaida. Una jiko, alafu una single room hii hapa, alafu una master bedroom hii hapa ambayo choo chake ni kile pale. Isipokuwa choo hiki tu hakipumulii kwenye baraza, hii kinapumulia ubavuni huku kwa sababu hii ni nyumba ya mwisho. Na hata ukitizama nyumba hizi utofauti unaweza ukaugundua, utofauti ni huo na utofauti mwingine uko kwenye hii single room. Single room ya kwanza kule ina madirisha mawili. Sasa kwa sababu hizi zipo katikati, dirisha limekuwa moja, lakini ile ya kwanza kabisa kule ina madirisha mawili. Huo ndio utofauti wake. Lakini mambo mengine yote ni the same kama ambavyo ilivyokuwa kule. Sasa huu ujenzi bwana, kwa watu ambao wanatamani kujenga nyumba za biashara ni mzuri sana. Na nitakachokifanya ni kwamba nikuonyeshe picha halisi ya hii nyumba namna ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu ni apartment ambazo tumezichora kwenye mfumo wa pamoja. Ngoja nifanye kitu ili niweze kukuonyesha kwa chini hapo, ama napitisha hiyo picha uone picha halisi ya hii nyumba namna ambavyo itakavyokuwa. Hizi unavyoona tofali zimelala ni urembo, ambapo kuna slabu kwenye kila baraza, na hii ni sehemu ya nje ya ubavuni. Kwa wadau ambao wananifuatilia nadhani wanaelewa, hizi apartment tulianza nazo tangu msingi, tulichimba msingi, tukaotesha hiyo bimu ya chini kwa maana ya mkanda wa chini, na sasa hivi tunachokifanya tunaotesha renta kwa maana hiyo bimu ya juu, na tupo kwenye maandalizi hayo ya kuanza kusuka nondo za juu. Humu kuna slabu ambazo zitapita, kuna slabu humu ambazo zitapita kote kwenye hizi baraza, kuna slabu. Lakini mfumo wake hii nyumba ni mfumo wa hidden roof, kwa maana mimi nitakachokifanya ni kwamba maji nataka niyamwagie kule nyuma yote. Hicho ndio kitu ambacho nitakachokifanya. Na sasa hivi tunaingiza material kwa ajili ya zoezi la kusuka bimu ya juu. Mbao ndio hizo zinaingia, halikadhalika na nondo nazo zishafika na pamoja na accessories zake, nayo ndio hizo hapo, mbao hizo hapo, mirunda hiyo hapo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mdau wangu usubscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Bango hilo hapo linajieleza, Mr House Building Solution, namba hizo hapo, location na kila kitu. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.